Babu Zaka, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Heri kabisa.
Salama, salama kabisa.
Tuambie dakika 90 zilikuwa za namna gani hapo jukwani umetazama mchezo huu?
Zilikuwa za patashika, milima na mabonde, vipindi viwili vyenye matukio mchanganyiko, lakini kikubwa tumeshinda, tunashukuru. Yeah.
Tuambie pengine ushindi huu una tafsiri gani sasa kuelekea katika mechi ambayo mnakwenda kukutana nayo? Kwanza hichi ambacho mmekionyesha leo, mmeshajiridhisha tayari kuelekea katika mchezo huo?
Mchezo ujao hatujaanza hata kujiandaa nao, ndio tumetoka kumaliza mchezo huu kwanza, wacha tushangilie kwanza ushindi huu.
Bado mnashangilia.
Tunafurahi, ukishinda lazima ufurahi, na sisi tumetoka kucheza mechi mbili mfululizo bila kushinda. So kushinda imekuwa, na sio tu bila kushinda, bila kufunga hata goli moja. So kufunga magoli mawili leo imekuwa jambo zuri kwetu, na kushinda ni jambo lingine kubwa zaidi na zuri zaidi. So tuna kila sababu za kujivunia kushangilia ushindi huu, na baada ya hapo tutarudi zetu Dar es Salaam tukajiandae na mchezo unaofuata.
Na mmefunga kwa mara ya kwanza, mnapata matokeo mkiwa Singida.
Tukiwa Singida sisi tushapata matokeo.
Yaani mmepata alama tatu sema.
Tumeshapata tukiwa
Singida Black Stars hii au?
Si ndio hiyo. Sasa kwani hii timu ina miaka mingapi jamani? Maana mkizungumza mara ya kwanza kama tulishakuja mara sita kucheza nao hawa.
Hizo hizo mara chache.
Wenyewe huu mwaka wa pili wa ligi. Sasa
Kwa wamekutana na makontawa.
Kitu ambacho nimefurahia tu ni kwamba nimeangalia hapa nimeona kuna mlima una mawe. Unaona Singida wanapenda kujenga uwanja pembeni ya mawe mikubwa kama ile. Hata pale Liti kuna hivyo hivyo hivyo.
Zaka, mlienda Kigoma mkashinda kutamba mbele ya Mashujaa, mkaenda Mbeya pia dhidi ya Prison bila shaka mkashinda kutamba, lakini mbele ya Singida ambao wanaonekana kuwa bora pia miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ligi kuu ni pamoja na Singida, lakini mmesepa na alama tatu na magoli mawili katika uwanja wao wa nyumbani.
Singida bwana.
Chini ya kapeti mlikuwa mmejipanga kiasi gani kuhakikisha mnaondoka na alama tatu katika uwanja huu?
Ambavyo tunajipanga kila mechi ndio hivyo hivyo ambavyo tunajipanga na mechi hii. Mechi zote hizo ambazo tulikuwa hatushindi, ukiangalia sisi ndio tulikuwa bora uwanjani. Kilichokuwa kinakosekana tu ni mpira kuingia wavuni. So leo umeingia mpira tumepata matokeo. Siku nyingine hivyo kafona dakika za mwisho hapo umeona imegonga besela pale. Ndio siku inakuwa hivyo hivyo, unagongesha besela mpaka mpira unaisha. Lakini leo mpira umeingia wavuni tumepata ushindi. Ni hivyo hivyo tu, hamna kitu kikubwa sana, matukio ni yale yale. Pasco anaumia, anaangushwa vile vile na mechi zingine hivyo hivyo, na hakuna kitu chochote kinachotokea, hivyo hivyo tu kila siku.
Na nimezungumza na mashabiki wamelalamika sana ile penalty pale ambayo Pascal Msindo aliingia kwenye 18 ameanguka, lakini mwamuzi ni kama hakuiona ile. Zaka, hiyo naizungumziaje? Na hii imekuwa ikizungumzwa sana na
Labda ngoja kwanza, kamera gani hapo wataona bodi ya ligi?
Bodi ya ligi hapa hawataona, wataona mahojiano.
Sasa wasipoona itakuwa tofauti. Mimi nataka nilikuwa nataka ni ili swali liende kwa bodi ya ligi.
Lakini mechi silionyeshwa.
Nyinyi mliona? Bodi ya ligi mliona? Mimi siko na
Nani Boimanda au?
Bodi ya ligi ndo Boimanda ni mtu binafsi tu. Bodi ya ligi kama taasisi yani, labda wao ndo waliona.
Bodi ya ligi. Taasisi.
Mimi sikuona bwana. Haya mambo mengine.
Ulikuwepo uwanjani lakini.
Lakini ulikuwa pale jukwaani.
Kuwa uwanjani huwezi kuona kila kitu.
Au nikuonyeshe marudio?
Nitaangalia marudio, lakini mpaka hapa muda huu mnaponiuliza swali sijaona. Kwa hiyo itoshe tu hivyo kusema tumeshinda sisi inatosha. Ila kama kuna mambo mengine bodi ya ligi wapo. Ndio maana niliuliza kamera gani hapa inawafikia moja kwa moja niwatumie hii, niwape haya majukumu.
Zaka, Vice President wa Azam aliwahi kusema kwamba miongoni mwa timu ambayo inaonewa sana na marefali basi ni pamoja na Azam. Tukio la namna hii pengine tunaweza tukasema ni kweli ile kauli aliyoizungumza Vice inaendana na uhalisia wa mechi ya leo?
Sasa unataka mimi niseme tofauti na Vice alafu nionekane nambishia bosi wangu?
Tusikie tu neno lako. Kwa hiyo unaungana naye.
Akishasema mkubwa, yani akishasema mkubwa, usitaki clarification kwa watu wa chini. Ukisema mkubwa imeisha. Ila ningesema mimi unakwenda kupata clarification kwa bosi wangu.
Manake unaungana naye.
Bwana alisema lakini ndo kweli hivi? Sasa akishasema bosi tena mimi sasa mimi siwezi kucomment hapo.
Kwa maana yake ni kweli.
Mimi hapo siwezi kucomment.
Maneno ya Vice yanaonekana leo hapa.
Mimi hapo siwezi kucomment bwana. Watu wameona.
Lakini sasa umeona Zaka.
Mimi simesema sijaona.
Sawa. Tumalizie sasa, mara baada ya hapa ratiba ikoje? Na ukaribia mchezo wa tarehe 5, mchezo mkubwa kweli kweli.
Ya, ni kweli ni mchezo mkubwa muhimu. Tumetoka kutoka sare mechi nyingi. So ni muhimu tukashinda ili at least isiwe tu mnatoka sare mkishinda mechi moja sare tena nyingine sijui hivi, unajua. Kwa hiyo ni muhimu tukashinda na huo mchezo. So tutajiandaa namna hiyo. Tunafahamu Simba ni timu kubwa, timu nzuri sana. Utakwenda kwa mchezo mzuri sana.
Timu itawasili Dar es Salaam ni majira ya saa ngapi? Na lini?
Timu itafika kesho inshallah.
Nitafika jioni hivi, kama jioni jioni sana, kwa sababu toka hapa na ndege ya jioni Dodoma, Dodoma.
Sawa, basi kila la heri Zaka.
Asante.